Worship you.
Wimbo ambao unasema Bwana ninakuabudu.
Do we worship God?
Tunamwabudu Mungu?
Okay. Lord, I worship you.
Bwana ninakuabudu wewe.
I worship you.
Ninakuabudu.
And it goes like this. Lord, I worship you. D. Lord, I E minor worship C. Let's start with G. G. Go to D. And go to E minor. And go to C. I'm a musician, so I know when you go wrong. Lord, I worship you. Yes, I worship you. Worship you. Yes, I worship you. Yes, I worship you. Amen.
Amen.
Let's go to the Word of God.
Acha tusikize neno la Mungu.
Next time we have a conference, we'll have a better time of worship.
Tutakuwa na wakati wa uimbaji.
Sometimes we worship like 4 to 5 hours.
Wakati mwingine tuna wimba karibu masaa 4 5.
Because in God's presence, there's no time.
Kwa sababu kwa uwepo wa Mungu hakuna wakati, hakuna muda.
God is not bound by our time.
Mungu imeenda.
He's not bound by our time.
Ashikwi ama afungwi na wakati wetu.
God is a spirit.
Mungu ni roho.
And when we worship Him,
Na tutamwabudu,
we worship in the spirit.
Tunamwabudu kwa roho.
Okay? So when we go into His presence,
Sawa. Wakati tunaenda mbele zake ama uweponi mwake, tunasahau vitu vyetu.
we forget the time. Hallelujah.
Hallelujah.
So tonight I want to encourage you
Leo nataka niwatie moyo
with the Word of God.
kupitia neno la Mungu.
And I want to tell you that if you know who you are in Christ,
Na nataka nikuambie ukijua wewe ni nani kwa Yesu Kristo, kile uko nacho kwa Yesu Kristo,
what you have in Christ, and what God has blessed us,
na kile Mungu amekubariki nacho, Hautaenda kubaki vile tena.
you're not going to be the same. So I want to know, am I talking to believers?
Nataka kujua kama ninaongea na watu waumini.
Am I talking to believers?
Naongea na waumini?
Amen.
Yes.
Anyone here who has not accepted Jesus?
Yeyote ambaye hajampokea Yesu hapa,
You may be from a Christian family,
unaweza kuwa umetoka katika familia ya Kikristo,
but accepting Jesus is a personal decision.
Lakini kumkubali Yesu ni maamuzi ya mtu binafsi.
Just because your great-great-grandfathers were Christians doesn't mean that you are a Christian.
Si kwa sababu babu ya babu ya babu yako alikuwa Mkristo ati wewe ni Mkristo.
You have to receive Him into your heart.
Unafaa kumpokea Yesu katika moyo wako.
So how many of you have received Christ into your hearts? Lift your hands.
Wangapi wamempokea Yesu katika mioyo yao katika jina la Yesu?
Hallelujah.
Hallelujah.
Everybody. So I'm talking to the right people.
Kila mtu. Sasa anaongea na watu ambaye wako sawa.
Because even after receiving Christ,
Kwa sababu hata baada ya kumpokea Yesu,
we don't know our authority.
Hatujajua.
We don't know what we have in Christ.
Hatujui ni nini tuko nayo kwa Yesu.
We don't know what God has blessed us.
Hatujui ni nini Mungu ameweka mbele yetu.
And we live
Na tunaishi
a defeated Christian.
Kristo ambaye ni wa kushindwa.
We live as though we don't have authority.
Tunaishi ni kana kwamba hatuna mamlaka.
We live as though we are slaves.
Tunaishi ni kama ni wafungwa.
But the Bible says that we are sons and daughters of the Most High God.
Lakini Biblia inasema ya kwamba sisi ni wana na watoto wa Mungu.
Because you have accepted Jesus, you have been given the right to become children of God.
Kwa sababu umemkubali Yesu, Umepatiwa haki ya kuwa mtoto wa Mungu.
And not only children, but co-heirs with Christ.
Na si tu watoto, Lakini Mungu na Kristo.
Hallelujah.
Amen.
So if you're co-heirs with Christ,
Ya kwamba kama uko na Yesu Kristo,
whatever belongs to God our Father
kile ambacho kiko ni cha Mungu Inakuwa yetu sisi.
belongs to us. Whatever belongs to Christ
Chochote ambacho ni cha Yesu Ni yetu sisi.
belongs to us. So the Bible in Ephesians says,
Biblia inasema katika Waefeso Chapter 1
in chapter 1, That we have been placed with every spiritual blessings in the heavenly realms.
Ya kwamba tumebarikiwa kwa baraka zote za kiroho katika ulimwengu wa rohoni.
So if you look at the book of Ephesians,
Tukiangalia katika kitabu cha Waefeso,
this was written from a perspective of what has already been done for us.
hii ni yale yameongelewa kuhusu yale ambayo yanafanyika katika maisha yetu,
Not what's going to happen or what will be done, but what has been done for us.
sio kile kitafanyika ama kile kimefanyika ama yale yanaweza fanyika kwa maisha yetu.
Maybe for some religious people, we better read the Bible.
Labda kwa sababu ya watu fulani wa kidini mpaka tusome neno la Mungu.
Otherwise, when I go back, you will say, that pastor from India came and never read the Bible.
Asiende huko India alafu useme ya kwamba kuna mtu alikuja hapa lakini hakusoma Biblia.
So let's read Ephesians 1, 1 to 3.
Tusome Waefeso 1:1 hadi 3.
Can somebody read in Swahili or is it Turkana? Swahili, okay. Yeah, Ephesians 1, 1 to 3.
Waefeso 1:3. Waefeso 1:1 hadi 3 inasema, Paulo mtume wa Kristo Yesu kwa mapenzi ya Mungu kwa watakatifu walioko wanaomwamini Kristo Yesu. Neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo.
Amen. So if we look at the last line, it says that who has placed us with every spiritual blessing, past tense.
Tukiangalia kipengele cha mwisho ya kwamba aliyetubariki kwa baraka zote,
It's already been done.
imefanyika, ni kitu ambacho kimefanyika tayari.
It's a done deal. That God has already blessed us with every spiritual blessing.
Tayari Mungu ametubariki na baraka zote za rohoni.
And those who come to Christ,
Na wale wanakuja kwa Yesu, wale wanampokea Yesu,
those who accept Jesus, you are included in this.
wewe uko ndani ya hao.
God has done it and given it to us.
Mungu ashakamilisha na ametupatia sisi.
Some people may say that, oh, it means only in the spiritual realm.
Mtu anasema ya kwamba hii ni mambo tu labda ya kiroho tu.
But whatever is in the spirit realm, we as believers have to bring it into the manifestation in the physical realm.
Lakini chochote ambacho kiko katika ulimwengu wa rohoni, wale wanaamini wanaileta katika ulimwengu wa mwili na kuifanya kazi.
That's why Jesus even taught his disciples,
Hiyo ndio maana Yesu aliambia wafuasi wake,
your will be done on earth as it is in heaven.
yatafanyika hapa duniani kama vile mbinguni.
So whatever God has placed us in the spirit realm,
Chochote ambacho Mungu ametubariki katika ulimwengu wa rohoni,
you and I, we have it.
mimi na wewe tuko nayo, tumepokea.
And I'll tell you what we have.
Na nataka nikwambie chenye tuko nacho.
And we are to bring it or manifest it in the physical realm.
Na sisi tunafaa kuifanya ama kuifanya ionekane katika hali zetu za kawaida.
You know, when you are born again,
Unajua wakati umeokoka,
where do you get born again? Is it your flesh?
wakati unapokea, si jambo la kimwili,
Is it your soul?
ni mambo ya nafsi.
Where?
Ni wapi? Mambo ya kiroho, ni mambo ya nafsi ama ni mambo ya wapi? Unaona ni mambo ya wapi wewe?
In our spirit.
Spirit.
We are born again in our spirit.
Sisi tunazaliwa tena ama tunaokoka kwa rohoni.
So whatever God has done for us,
Chochote ambacho Mungu amefanya kwetu sisi,
it's been deposited into your born again spirit.
anaiweka ndani ya mwili wako ambao umeokoka.
Our soul doesn't get born again.
Ama nafsi haiokoki.
Our soul gets renewed.
Nafsi yetu inafanya upya.
Our body will be redeemed
Mwili wetu unakombolewa wakati Mungu anakuja kwa sababu yetu.
when Christ comes for us. But now God has deposited so much into your born again spirit.
Lakini Yesu anasisitiza sana ama anafanya zaidi kwa mwili wako ambao umeokoka.
And we are to draw it out
Na tunafaa kuwa ndani na nje, hata katika hali ya nje.
into the physical realm. Hallelujah.
Haleluya.
So if the Bible says that God has already blessed you,
Kama Biblia inasema ya kwamba tayari Mungu amekubariki,
why do Christians keep on asking, bless me, bless me?
mbona tena sisi Wakristo tunasema ya kwamba utubariki, utubariki?
You keep crying out to God
Unaendelea ukililia Mungu
because you don't really believe what Christ has done for you.
kwa sababu hauamini kile Mungu amefanya kwa maisha yako.
Do you know that many people say, "Oh, heal my body"?
Unajua watu wanasema, Mungu ponya mwili wangu.
But the Bible says in Peter, First Peter, it's in 2:24.
Biblia inasema katika Petro, waraka wa kwanza wa Petro 2:24,
That by his stripes and wounds we were, not we are, but we were healed 2,000 years ago.
kwa mapigo yake, ati kwa mapigo yake ati tumeokolewa, na tuliokolewa kitambo miaka 2000 iliyopita.
That means provision for healing has already been provided on the cross.
Inamaanisha ya kwamba tushapatiwa uponyaji na ishafanyika katika mwili wetu.
But our mind is not able to perceive it.
Lakini sisi ni vile akili zetu haijapokea hiyo.
Our flesh is not able to manifest it.
Bado miili yetu haijakubali na kuiachilia kufanyika.
Because we are not renewing our mind with the Word of God, the truth.
Lakini kwa sababu hatujafanya upya mawazo yetu kupitia neno la Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
You know the Bible says,
Unajua Biblia inasema
the same power, the same spirit that rose Christ from the dead
ile nguvu, ile roho ambayo ilimfufua Yesu katika mauti
is able to quicken our mortal bodies.
inaweza kufanya haraka ama kufanya upesi miili zetu ambazo ni za kufa.
We read it so many times, but we don't get a revelation.
Tumeona mara nyingi, lakini hatuoni ufunuo.
But it is the same spirit that was in Jesus.
Na ile nguvu ambayo zilikuwa ndani ya Yesu ndio iko mpaka sasa hivi, ndio bado inaweza kufanya upesi.
That is in each one of us that is able to quicken us. Hallelujah.
Amen.
Sometimes we pray, "Oh God, come.
Wakati mwingine tunaomba, oh Mungu kuja, kuja katikati yetu, kuja ukae kanisani mwetu.
Come into our midst. Come visit our church." And I think God is wondering,
Na nashangaa ni kama Mungu pia anashangaa.
what are my people talking about?
Watu wangu wanaongelea nini?
I've already said I will never leave you. I will never forsake you.
Anasema ya kwamba sitakuacha, sitakuacha mimi.
I've already said that where one or two are gathered in my name, I'm in your midst.
Nimesema ya kwamba popote mmoja wawili wako, mimi niko katikati yao.
So why are you begging?
Mbona unalia?
Right?
Yes.
And we pray the wrong prayers.
Na tunaomba maombi ambaye si kamili ama si sawa.
We pray as though we have not received anything from God.
Tunaomba ni kana kwamba hatujapokea kitu kutoka kwa Mungu.
But tonight I want to teach you
Lakini leo nataka nikufunze vile jinsi ya kuomba vikamilifu kwa vile vinatakana.
how to pray in an appropriate way. How to turn on our receiver.
Vile unaweza kubadilika kwa mpokea.
All around us, there are signals.
Sisi wote kuna signal inaitwaje?
Signals for TV
Kuna signal ya TV ama ya televisheni
or signal for mobile phones.
ama signal ya simu.
Do you see it?
Umeona?
Do you see the signals?
Unaona signal?
We don't see it.
Hatuoni.
But it doesn't mean that it's not there.
Lakini haimaanishi ati haipo.
It is there.
Ipo.
Hallelujah.
Amen.
So what do we do
Nini tunafanya
when we pray?
wakati tunaomba?
Father, your word says that you will never leave us nor forsake us.
Maana ulisema hutatuacha wala hutatuacha.
Your word says that when we are gathered in your name, one or two, you are in our midst.
Neno lako linasema ya kwamba wakati tunakutana uko katikati yetu.
We believe it.
Tunaiamini.
And we want to see the physical manifestation of your presence.
Nataka tuone ikifanyika katika maisha yetu.
We know that God is everywhere
Tunajua Mungu yuko kila mahali,
because He is omnipresent.
kwa sababu yeye anapatikana kila sehemu.
But as Christians, we want to see Him, His manifest presence.
Lakini kama Wakristo tunataka tumuone uwepo wake ukionekana,
So that's how we pray.
ndio tuombe.
Just because we don't see Him here doesn't mean He's not here.
Ndio kwa sababu tumemuona hapa.
He's here.
Haimaanishi hata yuko.
So what we pray, we say, we want your manifest presence.
Vile tunaomba, tunataka tuone mambo yako yakidhihirika.
If I tell you right now, right behind you, there are angels surrounding you.
Nikikwambia sasa hivi, nyuma yako malaika wako, malaika wako nyuma yako wanakuzingira.
Do you see it?
Unaona?
You don't.
Hauoni.
But you don't need to see it to believe it.
Lakini si lazima uone ndio uamini.
Because wherever God goes,
Kwa sababu mahali Mungu yupo, malaika wanafuata.
His angels follows. Hallelujah.
Haleluya.
That you are here with us.
Kwa sababu tunaamini uko pamoja na sisi.
Just as we know that there are signals everywhere.
Kama vile tunajua kuna signal kila mahali.
Maybe your generation don't use radios.
Labda kizazi chako hakitumii redio,
Well, we used radios when we were young.
lakini wengine wetu tulitumia redio.
You know, and when you tune the radio,
Wakati unajaribu kutengeneza redio,
you have to tune into the right channel.
Unafaa kuiweka vizuri katika channel ambayo iko sawa. Aha.
And I don't know in your place, but from my place, we catch a lot of Chinese channels.
Sijui kwenu, Lakini kwao wanapata channel nyingi za Kichinese.
Ching chang pong pong, ching chang pong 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 pong.
Ching chang pong chang pong.
And it can disturb.
Na inasumbua.
But we keep tuning.
Lakini tunaendelea tu kuitune.
And then we
Lakini unashika.
On the right signal.
Na unashika pahali pazuri, pale panafaa. Hallelujah.
Let's worship.
Wacha tumwabudu Mungu.
There's music coming from the radio.
Mziki zinakuja katika redio.
Because we have learned to tune in
Kwa sababu tumeelewa jinsi ya kuiweka vizuri.
In the same way, you have to tune in.
Katika hali hiyo, wewe Unafaa kutune.
You know, it is not God's fault.
Si
I thank all my people who are following us in social media platform all over the world from different countries, different continents. Thank you for sharing and subscribing to our YouTube channel. I hope you have get blessed with this word from Reverend Merin. All over from the world, I appreciate. Get subscribe to our YouTube channel in order to get the new update. The more video is coming soon. Continue watching, share with brothers and sisters, and keep in practicing what you have learned. Remember to share with others. Have a nice day.
Lord.